Unataarifiwa ya kwamba baada ya siku ya jana kwa mitandao ya kijamii kushindwa kufanya kazi, WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, mmiliki wa mitandao hiyo anayefahamika kwa jina la Mark Zuckerberg amepata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 7, sawasawa na shilingi trilioni 16.1 za Kitanzania. Mark Zuckerberg amekuwa na mwaka mbaya sana kufuatia kuporomoka kwa utajiri wake kuanzia Septemba 2021, ambapo mpaka sasa amepoteza zaidi ya asilimia 15 ya utajiri wake. Hasara aliyoipata kufuatia kwa hitilafu hiyo ambayo imetokea imepelekea yeye kushuka kwenye orodha ya watu matajiri zaidi duniani mpaka nafasi ya 5, na kwa sasa ameshuka kwenye orodha hiyo ambapo jarida la Forbes limetoa taarifa ya kuporomoka kwa utajiri wake. Sasa kampuni ya Facebook imetoa sababu iliyopelekea kwa mitandao hiyo kushindwa kufanya kazi. Wao wamesema kwamba ni mabadiliko ya kimfumo kufeli, ambapo wafanyakazi wa Facebook wamesema tatizo hilo si udukuzi, ni la ndani ya kampuni. Katika taarifa ya jarida la Forbes lililotoa hapa kwa Mark Zuckerberg kushuka kabisa, na hapa naona tayari ameshika nafasi ya 6 kutokea nafasi ya 5, ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Elon Musk, nafasi ya pili Jeff Bezos, nafasi ya tatu inashikiliwa na Bernard Arnault, nafasi ya 4 Bill Gates mwenyewe, nafasi ya 5 Larry Ellison na nafasi ya 6 imeshikiliwa na Mark Zuckerberg. Hizi ni updates kutokea MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Peter.